Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Bwana umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Mpendwa mtazamaji wa Shauri Jema TV, basi ni wanaparokia WAWATA ambao ni kamati tendaji kutoka parokia ya Rada, na kwa namna ya pekee wameweza kushiriki katika mpango wa kuandaa semina ambao ni wa dekania ya Pugu. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya kina mama hawa ambao kwa namna ya pekee wamekuwa ni sehemu ya furaha katika familia, katika kanisa na katika taifa. Na kwa namna ya pekee nimkaribishe mwenyekiti wa parokia hii ya Rada ili aweze kutupa machache ni namna gani ambavyo wanafanya utume na wanavyofurahia utume wao, na hakika leo kuungana kama dekania na kuweza kushiriki huu utakatifu tulipoanzia katika adhimisho la misa takatifu katika viwanja hivi vya parokia ya Zingiziwa, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibu mwenyekiti, ili uweze kuongea nasi kwa namna ya pekee, tuinjilishwe walioko mikoani, walioko nje ya nchi. Lengo kuu ni kumuongoa mwanadamu ili aishi kwa amani siku zote za maisha yake. Karibu mwenyekiti, ili uweze kuzungumza nasi.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa upendo wa Kristo
Tutumikie na kuwajibika.
Basi mbele yenu hapa ni kamati tendaji parokia ya Rada, parokia Teule ambayo inapatikana katika dekania ya Pugu. Tuko viongozi watano, lakini tumeambatana na chipukizi wetu ambao anatoka parokia Teule ya Rada. Leo hii tumeambatana katika dekania ya Pugu kwenye semina ya jimbo ya WAWATA wote. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwani ametupa ushirikiano mkubwa na tumeweza kufanikisha semina hii kwa usalama kabisa na kwa upendo. Kwa hiyo tunazidi kumwomba Mama Bikira Maria aendelee kutusimamia na azidi kutuweka tudumu katika Kristo na mshikamano. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Hakika mimi ni washukuru, na umemalizia kumtaja mama yetu Bikira Maria, mama wa shauri jema, mama mwenye usafi wa moyo, mama mstajabivu, mama wa Mungu, mama wa mkombozi. Ni katika sifa za Bikira Maria ni nyingi, tunataja chache, lakini mama amekuwa yeye ni mwanga katika maisha yetu, na kwa namna ya pekee amekuwa akitumwagia neema nyingi, kwa kuwa yeye ni mwanadamu pekee aliyekingiwa dhambi ya asili, lakini kwa utakatifu wa kumbeba Kristo katika tumbo lake, yani umwirisho, amepalizwa mbinguni. Kumbe hiyo ni zawadi ya kwetu sisi wanadamu kwa mama yetu Bikira Maria, kwa maana Mungu hakupenda ule mwili uoze, kwa sababu ulimbeba Mungu ambaye ndio Yesu Kristo. Na tuendelee kumshukuru mama yetu Bikira Maria kwa kuwa katikati yetu kila mara, hasa tunapokuwa katika kipindi cha sintofahamu. Tuendelee kusali rozari ili tuombe amani. Na ni maneno aliyotamka mwaka 1917 nchini Ureno katika kijiji cha Fatima, katika watoto watatu Lucia, Francisco na Yasinta, akasema salini rozari mpate amani. Na katika yote aliweza kutenda muujiza, kwa kuwa dunia ilikuwa inakataa yale aliyokuwa akiwaagiza watoto, kwa kutenda muujiza wa kunyesha mvua nyingi na watu wakaloa kwa muda mfupi, lakini kwa dakika moja watu wakakauka. Dunia ikakubali kwamba kweli huu ni ujumbe wa mama yetu Bikira Maria unaotoka kwa Mungu. Daima tuendelee kusali rozari katika utume wetu. Rozari itatusindikiza, tutaishi vyema katika familia zetu, Tutaweza kulitegemeza kanisa, tutaweza kufanya kazi zetu za utume, kushiriki katika ofisi ya Kristo, ukuhani, unabii na ufalme, ambao ndio mpango wa Mungu wa kuanza maisha ya ufalme wa Mungu tukiwa duniani. Hakika nguvu ya ubatizo ndiyo pekee itatufanya sisi kuingia katika mbingu, kwa sababu tunapobatizwa tunatumwa na tunafanya kuwa Wakristo. Niwashukuru akina mama wa parokia ya Rada kwa namna ya pekee ambapo mmekuwa mkimtumikia Mungu bila hofu, na niendelee kuwaomba muendelee kutuombea sisi wanaume, muendelee kuwaombea watoto, muendelee kuliombea taifa letu na dunia kwa ujumla, ili tuendelee kuishi na kutazama wema wa Mungu ambao unatuzunguka kila mara katika maisha yetu. Kwa upendo wa Kristo,
Tutumikie na kuwajibika.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi ni Julius Ruyangura, Shauri Jema TV.